Naam, ni Temadema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida nyingine nzuri kabisa ya dawa kali, dawa yenye maajabu, na hii ni lukomolo au limbwata, na limbwata hili ni limbwata la kalanga, kalanga pamoja na dawa inaitwa Mnozia. Hii ni dawa nzuri, imesaidia watu wengi, nimewafanyia watu wengi na watu wengi wameona na watu wengi wameleta ushuhuda. Ndio maana nimeileta kwenu leo kuwatangazia, kuwaelezea namna gani unaweza ukaitumia kalanga pamoja na dawa inaitwa Munozia kwa niaba ya kumfunga mwanaume wako, kumfunga mwanamke wako, kumfanya akupende, akusikilize, akuheshimu hata kama alikuwa na makandokando. Maelewano ndani ya nyumba yako hakuna, maelewano kwenye ndoa yako yamevurugika, mahusiano yako yamekuwa haeleweki. Kila unapojaribu kuongea na mume wako au mke wako anakujibu vibaya, anakujibu jeuri, amekubadilikia, hatoi matumizi, hafanyi jambo lolote la maana zaidi ya kelele na ugomvi. Unataka kelele zile ziishe, mapenzi yarudi tena, yarudi kwa kasi. Itumie hii dawa ya Mnozia pamoja na kalanga iliyosagwa. Tafuta kalanga moja moja. Kuna kalanga ukiangalia kwenye shina unaikuta kalanga ndani ya ganda moja kuna kalanga moja, ndio hii ambayo na dawa yake ni hii inaitwa Mnozia. Unachotakiwa kufanya kama unahitaji kumbadilisha mume wako na kumbadilisha mke wako, utachukua hii kama nilivyokuambia, hii ni kalanga imesagwa. Utachukua na hii dawa inaitwa Mnozia, utachanganya pamoja. Kama unaishi naye ndani ya nyumba utachukua kidogo utaweka kwa bibi, kama ni mwanaume utaweka kwa babu, unamuingilia wakati unakwenda kumuingilia mwanamke wako atabadilika. Kidogo utaichukua utaioga na kuichoma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyu atakwenda kubadilika kabisa. Lakini kama yuko mbali, yani malumbano yametokea mpaka imefikia hatua mmeachana na unahitaji yarudi, pengine mna watoto mnataka kulea, pengine hamna watoto lakini mlikuwa mna malengo tu mazuri na mipango, utaichukua hii dawa utaichoma na kuioga kwa manuizi. Wallahi hazipiti kutwa tatu.